Moto moto.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, ndugu Bashiru Ally amewataka wana CCM kuondoa tofauti zao na migogoro iliyokuwepo kutokana na majeraha ya chaguzi mbalimbali za ndani na nje ya chama hicho.
Tuna imani na katibu Bashiri kweli.
Ni katika kikao cha pamoja kilichohusisha viongozi ngazi zote wana CCM mkoa wa Mwanza ambao walikusanyika kwa pamoja katika uwanja wa CCM Kirumba. Bwana Bashiru amelazimika kuzungumza hayo. Hii ni kufuatia kesi iliyokuwepo ndani ya chama kati ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza ndugu Anthony Diallo na ndugu Meki Sadiki ambao walitofautiana baada ya uchaguzi wa kugombea nafasi ya uwenyekiti CCM mkoa wa Mwanza.
Kwamba chama hakiko tayari kuvumilia siasa hizo chafu. Chama kinasimamia siasa safi. Uchaguzi ukifanyika usimamiwe kwa misingi na taratibu za chama, na ukikamilika, walioshinda waachwe wafanye kazi na walioshindwa waungane na walioshinda kufanya nao kazi pamoja. Ndio maana nimemwalika ndugu Sadiki, ni mgeni wangu, na hata jana nilipokutana naye kwenye kivuko nikamuuliza mwaliko wangu ulishaupata? Akasema ndio. Nakushukuru sana kwa kuja. Muda wa kuendelea na migogoro ya uchaguzi umeisha, lakini hatupuuzi kasoro zilizojitokeza. Eneo hili limeathiri mkoa wa Mwanza, wilaya zote. Wako wafuasi wa Diallo kwa sababu walimuunga mkono na hawako tayari kufanya maridhiano na wale waliokuwa wanashindana nao. Wako wafuasi wa Sadiki ambaye yuko kwenye shughuli zake kabisa, anaendelea na maisha yake, lakini Sadiki anachongwa na anaendelea kuwa sehemu ya mgogoro, na hiyo inashuka mpaka wale waliotofautiana kwenye wenyekiti wa wilaya, mpaka kwenye ngazi ya kata, mpaka kwenye ngazi ya tawi. Na sumu hiyo inaenea ndani ya watendaji wetu. Wanakuwepo watendaji wa eneo wa upande huu na watendaji wa upande mwingine. Sasa nimekuja kuleta ujumbe
Dr. Bashiru pia akawakumbusha sifa za kiongozi mwana CCM.
wa CCM. Kwa mujibu wa katiba, anatakiwa awe ni mtu aliyetosheka na ambaye hatawaliwi na tamaa. Awe ni mtu ambaye yuko tayari kusambaza matunda ya uhuru kwa wale anaowaongoza na kwa jamii nzima ya Kitanzania. Lakini awe pia ni mtiifu kwa katiba, kanuni na taratibu zinazosimamia nafasi yake ya uongozi. Awe ni mtu ambaye anaweza kutenda haki, awe msema kweli na awe na mapato yake mwenyewe ambayo yanamfanya yeye asiwe tegemezi kwa nafasi yake, na kwa hiyo kujikuta anatumia nafasi yake kwa manufaa yake na marafiki zake. Ndani ya Azimio la Arusha yaliwekwa hata masharti makali yaliyojulikana kama miiko ya uongozi. Na miiko ya uongozi, watu wengine walikuwa wanasema ilitaka kudhibiti mgongano wa maslahi. Hapana, ilitaka kumkumbusha kiongozi kwamba uongozi ni dhamana. Ukishakuwa kiongozi, yako mambo ambayo huwezi kufanya. Kwa hiyo chagua kwanza kabla hujaingia kwenye uongozi. Na kwa wakati ule ulikuwa huruhusiwi kuwa mkurugenzi katika kampuni binafsi kama alivyo ndugu yangu Diallo ana makampuni yake. Pale usingeweza kupata sifa. Huko tumeshatoka. Tena sio wewe peke yako na mkeo. Huruhusiwi kupata mapato ya ziada, kuwa na mishahara miwili. Na ilikuwa hauruhusiwi kujishughulisha na shughuli ambazo Zinakufanya wewe uwe bepari au kabaila. Uongozi ulikuwa mgumu, na ndio maana Mwalimu alikuwa anawashangaa watu ambao walikuwa wanapigana vikumbo kutafuta urais. Akashangaa hawa watu wanakimbilia sehemu ambayo ina majukumu mazito.
Ni ziara ambayo ameitumia kujitambulisha kwa wanachama mkoa tangu kuchaguliwa kwake kwa nafasi ya katibu mkuu taifa, lakini pia akaitumia kuelezea misingi, mipango na mikakati ya chama, huku akiwakumbusha sifa na malengo ya kiongozi mwana CCM ambaye pengine yalianza kukiukwa ama kubadilishwa kinyemela. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.
Kwa habari moto moto.